Msemaji, naona tayari maandalizi ya msimu ujao yameshaanza na swala lililoanza swala zima la thank you. Nahodha John Raphael Bocco ndio mchezaji wa kwanza amepewa thank you hiyo jana, lakini pia unaweza ukazungumza hili kuelekea kwenye majukumu mapya ambayo klabu imempangia.
Ya tayari tumeshaanza kufanya maboresho kwenye timu yetu, na maboresho ni kuachana na wale wote ambao hautawatumia kwa ajili ya msimu ujao na misimu ijayo, na ukimaliza zoezi hilo, maana yake sasa inakupa nafasi ya kuingiza wachezaji wengine wapya. Tumeanza na thank you ama kuachana na nahodha wetu John Raphael Bocco almaarufu Adebayo, zamani walikuwa wakimuita hizo mashabiki wake. Jana rasmi ndoa ya John Bocco na Simba Sports Club kwa upande wa wachezaji imefikia tamati. John Bocco tunamtambua kama shujaa ndani ya Simba Sports Club, tunamtambua kama nahodha ambaye ameiongoza Simba Sports Club ndani na nje ya kiwanja. Ni mchezaji ambaye amefanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye mchango wake ni mchango wa moja kwa moja na katu haiwezi kusahaulika hata ipite miaka 100. Kwa ni mchezaji ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana na umuhimu mkubwa sana, lakini muda hauturuhusu tena kuendelea kusalia na John Bocco kama mchezaji, na kwa mantiki hiyo hatuna budi kuagana naye. Na jana Jumatatu tumeachana rasmi ama tumeagana rasmi na nahodha wetu John Raphael Bocco. Maana yake ni kusema ya kwamba kuanzia siku ya jana si mchezaji tena wa Simba Sports Club. John Bocco amefanya makubwa sana ndani ya Simba tangu amewasili Simba. Amekuwa na mchango wa moja kwa moja. Alianza kama mchezaji wa kawaida, lakini muda mfupi baadaye akaja kuwa nahodha, na amekuwa nahodha kwa kipindi cha miaka 6 ndani ya Simba Sports Club. Na inawezekana akawa ndio nahodha ambaye amekaa muda mrefu kwenye kitambaa chake na akiongoza kwa mafanikio. Lakini amekuwa mfungaji wa magoli kwa maana ya top scorer ndani ya Simba Sports Club. Na kila magoli ambayo alikuwa akifunga yalikuwa yanaipa Simba Sports msaada wa moja kwa moja. Tunakumbuka miaka minne ambayo miaka minne yake ya mwanzo ya John Bocco ilikuwa ni miaka minne ya mafanikio makubwa kwake na mafanikio makubwa ndani ya Simba Sports Club. John Bocco ameipa Simba ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania mara 4 mtawalia. Maana yake ni kwamba huu ni mchezaji mwenye wadhifa mkubwa ndani ya Simba Sports Club. Na hata kipindi mambo yanapokuwa magumu kwenye kambi, John Bocco alikuwa anasimama ilivyo kusimama kuongoza wachezaji wenzie. Na nikwambie kitu kimoja, John Bocco anapendwa na wachezaji wenzie kwa sababu ana uwezo wa kusimamia maslahi na haki za wachezaji wenzie. Kwa hiyo kusema kweli tumempoteza mchezaji muhimu sana. John Bocco alikuwa ni mlezi, alikuwa ni kiongozi na alikuwa ni rafiki wa wachezaji wote. Hawa wachezaji chipukizi ambao wanajiunga Simba Sports Club, mlezi wao namba 1, ukiachilia mbali kocha, lakini mlezi wao namba 1 alikuwa ni John Bocco. John Bocco alikuwa anazungumza nao kuhusiana na maisha ya mpira, lakini anazungumza nao vile vile maisha nje ya mpira, wanapaswa kufanya nini. Ukiwa na mtu wa aina hiyo, maana yake una hazina kubwa ndani ya kikosi chako. Na kama isingekuwa nguvu ni jambo la kuisha, maana yake Bocco angesalia Simba milele na milele. Lakini nguvu zimekwisha na hatuna budi tena kuachana naye na kumtakia kila la kheri. Lakini kwa sababu Bocco ni potential, Bocco ni mtu muhimu, tumempa nafasi ya kwenda kuhudumu kwenye kikosi chetu chini ya umri wa miaka 17. Nimekwambia hapa tabia yake ya ulezi, tabia yake ya uongozi, akiwalea wachezaji wa Simba senior team ambao walikuwa ni wapya ama walikuwa wadogo wadogo. Sasa tabia yake hiyo imetuambia kwamba tukimpa jukumu la kwenda kuiongoza timu yetu ya vijana, manake vijana wetu wanaenda kuwa sehemu salama John Bocco anaufahamu mpira wa Afrika na anaufahamu mpira wa Tanzania. Kwa hiyo anapokaa anazungumza na wale vijana chini ya umri wa miaka 17, maana yake anawapa dira ya kitu gani cha kufanya. Na kwa mafanikio aliyofikia John Bocco, anapozungumza na kijana, maana yake anamwambia vitu kwa vitendo, na kijana anatamani siku moja kuwa John Bocco. Kwa hiyo unafundishwa na mtu ambaye ulikuwa unamsikia enzi zake, ulikuwa unahadithiwa ubora wake, kwa hiyo unaelewa zaidi. Ndio maana tumempa nafasi hiyo ya kuwa kocha wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17, na tayari ameshaanza kazi hiyo kwa muda mrefu, na tayari ameshajiongeza kwenye eneo la elimu kwenye upande huo wa coaching. Na sisi Simba Sports Club tutaendelea kusimama na Bocco, tutaendelea kumsomesha Bocco mpaka atakapofikia kiwango cha juu kabisa cha coaching course. Yaani chochote ambacho Bocco atahitaji kufanya kwenye eneo hili, Simba Sports Club tuko tayari kumwendeleza. Tumefanya hivyo kwa Selemani Matola, na kwa mantiki hiyo tutaendelea kufanya hivyo hivyo kwa John Bocco. Tunataka kumuona John Bocco aje kuwa moja kati ya makocha bora sana barani Afrika, na awe kocha wa mfano ambaye amelelewa na Simba Sports Club, anakuja kuitumikia Simba na kutumikia mpira wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo John Bocco tumeagana naye kwenye mrengo huu wa uchezaji na tumemfungulia kurasa nyingine za kwenda kuwa kocha wa timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Na of course anafanya vizuri kwenye eneo hilo. Ukiangalia ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17, tumecheza michezo 8, tumepoteza mchezo mmoja pekee, ameshinda michezo 6 na tumepata sare mchezo mmoja. Tunaongoza katika msimamo wa ligi ya vijana. Huyo ni John Raphael Bocco. Kwa hiyo tupende kumwaga nahodha wetu, lakini nipende kuwaambia na kuwaomba mashabiki wa Simba kwamba sasa tukamuunge mkono John Bocco katika nafasi yake nyingine ya kocha wetu chini ya umri wa miaka 17.
Sawa, msemaji, ni ngumu kumwelezea mchezaji kama John Bocco.